Asante sana wababe wa kivita, asante sana wanahistoria ya dunia, asante sana basi wanaukuu wa Mwafrika, Ijue Afrika, na wote ambao basi mmeendelea kutufuatilia. Sasa mwanzoni kabisa kipindi vita vinaanza mambo yalikuwa ni ya moto sana mwanzoni, mambo yalikuwa ni ya moto sana, na mara nyingi mwanzo huwa ni mgumu sana katika historia. Mara nyingi mwanzo huwa basi ni mgumu sana. Sasa kipindi Urusi amepeleka vikosi vyake wanajeshi zaidi ya 190,000. Ni wengi sana, wanajeshi zaidi ya 190,000 ni wanajeshi wengi sana. Alafu baadaye akaja akaongeza wanajeshi wengine 90,000 ambao ni wengi sana. Kwa kifupi zaidi ya wanajeshi 360,000, wanajeshi ambao ni wa kawaida sana, sio wale wanajeshi wenye, sababu Urusi ana jeshi moja kubwa sana, ana jeshi moja kubwa sana ambalo hatukuwahi kuliona popote pale. Ana jeshi moja ambalo ni hatari sana, ana jeshi moja ambalo hata Ukraine hawajaingia bado. Wakiingia Ukraine wale, hapana, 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 itakuwa hali ni tofauti zaidi. Sasa Urusi, kumbukwe pia Urusi ni moja ya mataifa ambayo inaongoza kwa kuwa na majeshi, jeshi kubwa duniani na jeshi bora duniani na jeshi lenye nidhamu duniani na jeshi ambalo halikuwahi kushindwa operation yoyote ile duniani na jeshi ambalo lina uzalendo mkubwa duniani. Urusi yeye basi yeye ndo anaongoza duniani, japo katika ranking za Umoja wa Kimataifa Urusi amewekwa nafasi ya pili, sio mbaya, lakini ni nchi ogopwa mno, ni nchi ogopwa sana, ni nchi ambayo inaogopwa sana na manyang'au, wanaogopa mno manyang'au. Ndio maana manyang'au wanafanya kila namna, wanafanya kila roho mbaya, manyang'au wanafanya kila roho mbaya, lakini bado Urusi wako sababu jeshi la Urusi alipiganii pesa, jeshi la Urusi alitafuti umaarufu, jeshi la Urusi linapigania nchi yao, maslahi mapana ya Urusi. Sasa tofauti sana na majeshi mengine huku duniani. Majeshi mengine huku duniani wanapigania pesa. Watumwa Kongo wanawaza tukienda Kongo tapiga hela. Watumwa wenye operation mbalimbali wanawaza tukienda huko tapiga hela. Ndio ni kweli kwamba kila kitu ni pesa, lakini jeshi la Urusi wao wapo tofauti ya kwamba wao wanapigania taifa lao, wao wanapigania nchi yao, wana nidhamu vibaya mno, na ndio maana ndugu yangu Mkulungwa Wanya Lukusa ama wana Nzengo ya kwamba unaona kabisa Urusi anafanikiwa sana vitani. Amefanikiwa maeneo mengi sana Urusi, amefanikiwa sana huko Syria, amefanikiwa sana huko Burkina Faso, amefanikiwa sana huko Afrika ya Kati. Na hao ambao wako Afrika ya Kati sio jeshi la Urusi, ni Wagner. Ambao walienda Mali ni Wagner, ambao walienda Burkina Faso ni Wagner, ambao walienda Sudani ni Wagner, ambao kwa hiyo ukiangalia Wagner wapo duniani kote. Sasa turudi nyuma kidogo kwenye historia, kwa sababu nilikuwa nakupa kidogo dodoso kidogo. Mwanzoni kabisa, kama ni mfuatiliaji mzuri wa hivi vita, mji wa kwanza kabisa, mji wa kwanza ambao uliharibiwa vibaya, mji wa kwanza ambao uliharibika, hautamaniki, haufai, mji wa kwanza ambao ulichomwa moto vibaya mno, kuna mji unaitwa Mariupol. Mariupol ni moja ya mji mkubwa sana, ni moja ya mji wa kibiashara mkubwa sana ambao Ukraine amekuwa akiutegemea kwa miaka mingi sana. Mariupol ni moja ya mji ambao una rasilimali nyingi sana, una makaa ya mawe, kuna dhahabu kule, una ardhi yenye rutuba, una bandari, una vitu vingi sana. Mariupol ulikuwa ni moja ya ngome kubwa sana ya Ukraine kibiashara. Sasa mji huo ndio mji wa kwanza kabisa kuvamiwa. Mji wa Mariupol ndio mji wa kwanza kabisa kuvamiwa na Urusi.
Yaani walivyoingia tu wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, watu wako Mariupol tayari. Ulipigwa vibaya mno, ulipigwa ukapigika, na ndo huenda kawa ni moja ya mji wa mwanzo kabisa ambao Ukraine alikubali kuuachia mwenyewe baada ya kuona hali ni mbaya, baada ya kuona hali ni tofauti, baada ya kuona mambo yaendi kabisa, ndipo basi vikosi vya Ukraine ama Ukraine na mamluki wengine na manyang'au wote waliamua kuondoka Mariupol. Ndo mji wa mwanzo kabisa kuanguka katika mikono ya Urusi ama ya vikosi vya Urusi mnamo mwaka 2022 mwezi wa 3, mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 6 wa 5 mpaka mwezi wa 5 wa 6 wa 7, basi tulikuwa tunazungumza mambo mengine na Mariupol ilikuwa tayari ishakwenda na maji. Sasa mji huo kwa kuwa ulikuwa umeharibiwa vibaya mapema sana, hata kabla ya Donetsk, hata kabla ya Luhansk, hata kabla ya Kherson, hata kabla ya Zaporizhia hawajajiunga, hawajapiga kura za referendum za kujiunga na umoja wa Urusi, basi Mariupol tayari Urusi alianza kujenga mara moja. Yaani mji ulipopigwa ukapigwa ukaunguzwa ukawaka moto, mji haufai, watu wakakimbia, tayari Urusi mara moja akaanza kujenga mji huo upya, kwa sababu ile ni ardhi ya mababu. Hivi unafahamu kwamba hata Zelensky mwenyewe ni Myahudi. Zelensky ni Myahudi, lakini mama yake Zelensky, nazungumzia mama mzazi wa Volodymyr Zelensky, rais huyu ama kiongozi wa Ukraine ambaye aliingia madarakani mwaka 2019, ameingia tu kidogo tu Urusi kaanzisha dude. Sasa mama yake Zelensky ni Mrusi. Mama yake ni Mrusi na anaongea Kirusi vizuri, na Zelensky mwenyewe pia ni Mrusi, isipokuwa Ukraine wanachukuliwa kama Warusi walioasi. Yaani Ukraine wote kwa jumla wao wanachukuliwa kama Warusi walioasi, walioamua kuungana na watu wa magharibi ili kuidhoofisha Urusi kiuchumi, ili kufanya Urusi yumbe, ili baadaye Ukraine iwe ndio center, iwe ndio ngome ya kuivamia Urusi kijeshi, waitakatishe, wagawane au waigawe Urusi katika vipande vipande. Sasa Zelensky mwenyewe mama yake ni Mrusi. Watu wengi tulikuwa hatufahamu, lakini Zelensky mama yake ana asili ya Urusi. Kwa Zelensky kwa ujumla na yeye pia ni Mrusi, japo ni Myahudi ila ni Wayahudi wa Urusi, Wayahudi wale ambao tunaita Wayahudi wa michongo. Sasa uko Mariupol ndo mji huo umejengwa sasa, umejengwa, yamejengwa majumba huko, yamejengwa mahorofa, yamejengwa mahorofa ya kutosha, ya kufa mtu mengi, miundombinu, barabara, maji, umeme, vyuo, mashule, hospitali na shughuli zingine ndogo ndogo zimekuwa zikiendelea huko jimboni Mariupol. Mji huo mpaka sasa hivi watambulika kama ni sehemu ya Urusi. Mji huo ni sehemu ya Urusi. Kwa hiyo Vladimir Putin jana hapo tarehe 18 kuamkia tarehe 19 Vladimir Putin alitembelea mji wa Mariupol huko Donbas. Alitembelea mji wa Mariupol, alienda kukagua miundombinu. Ikumbukwe ni miezi karibia ni miezi 6 tu kama sio 7 mpaka mwezi wa 3 mwaka 2023 Mariupol ndani ya miezi 6 tu imejengwa vibaya mno. Majumba sio majumba, barabara sio barabara, miundombinu iko vizuri, iko restored. Kwa hiyo Putin amekwenda kutembelea mji wa Mariupol na ameenda kwa gari kutoka huko Urusi, ameendesha gari mwenyewe mpaka ameingia Donbas, ameendesha gari mwenyewe mpaka mji wa Mariupol, amezunguka mji wa Mariupol maeneo muhimu, katembelea, amekagua miundombinu, amekagua majengo, amekagua kila kitu mwenyewe akiwa anaendesha gari, akiwa na ulinzi wa kawaida sana, na ulinzi wa kawaida sana. Hiyo ndio maana halisi ya wewe kuwa kiongozi. Kiongozi sio kunenepa kitambi. Unakuta viongozi wetu wamenenepa vitambi. Maana yake ni kwamba viongozi wetu hawana kazi za kufanya.
Viongozi wetu wamerelax sana, wafikiria waumizi kichwa. Kazi kunenepa vitambi, kazi kusoma magazeti, kazi umbea umbea, kazi udaku udaku, kazi wako Instagram, kazi wako WhatsApp, kazi wanachatika. Viongozi wa Afrika ni wavivu. You just jiulize kwamba huyu jamaa ndani ya miezi 6 tu Mariupol imejengwa vibaya mno, imejengwa vibaya mno. Na niwaambia kwamba mji wa Mariupol ulikuwa ni mji ambao ni mji wa kibiashara. Ni mji ambao ulikuwa na watu 400,000 kabla Urusi hajavamia mji huo, ulikuwa na watu 400,000, na sasa hivi inasemekana wazi kwamba kuna watu 300,000 wanaishi ndani ya Mariupol. Lakini Operation Mariupol ni operation kubwa sana ambayo imeondoka pia na wanajeshi wasiopungua 25,000 wa Urusi. Operation Mariupol imeondoka na wanajeshi wasiopungua 25,000 wa Urusi na imeondoka na wanajeshi wasiopungua karibia wanajeshi 45,000 wa Ukraine. Ni operation ngumu kufanyika. Ni moja ya operation ya mwanzo kabisa, japo watu wamesahau, na ni moja ya mji muhimu sana kwenye biashara katika nchi ya Ukraine. Sasa hivi uko chini ya Urusi na ndiko ambako Vladimir Putin alikwenda kutembelea huko. Huyu bwana ana waranti, kwa hiyo ICC wametoa waranti, kwa hiyo watamkamata tu. Wamkamate nani? ICC wanajeshi lipi? Wamkamate Putin katika misingi ipi? Wao ni wakina nani hapo duniani? Wao ni miungu watu au? Yaani wao ndio wenye hii dunia au? Wamkamate Putin katika misingi ipi? Sababu ICC, Urusi sio mwanachama wa ICC. Ngoja nikukumbushe historia, sema hivi, alikuwepo nani? Hugo Chavez. Naye Hugo Chavez alikuwa ni mhanga mkubwa ambaye pia aliwahi kuwekewa vikwazo na ICC, lakini ICC hawakuwahi kumkamata Hugo Chavez hata siku na moja. Utakumbuka pia vile vile Muammar Colonel Gaddafi, kiongozi wa Libya, mzalendo wa Afrika, kiongozi ambaye alijaribu kutuonyesha njia kusimama na manyang'au, wakamuondoa. Muammar Colonel Gaddafi naye kwa ni mhanga mkubwa wa ICC, lakini hawakuwahi kumkamata, hawakuweza hata siku moja. Utakumbuka pia namzungumzia Ali Bashiri. Ali Bashiri aliyekuwa kiongozi wa Sudani. Nyakati hizo walimwekea pia vikwazo na warrant ilitoka ya kumkamata Ali Bashiri, lakini hakuna mtu hata mmoja aliyewahi kuthubutu kumkamata Ali Bashiri. Na alienda Uganda, alienda Kenya, alienda Afrika Kusini, hakuna mtu hata mmoja aliyethubutu kumkamata Ali Bashiri. Viongozi ni wengi, leo hii wamkamate Putin, wanamkamatia wapi? Haya, Ali Asadi, kiongozi huyu wa taifa la Syria, yuko madarakani muda mrefu sana, wamelazimika kumuondoa, imeshindikana. Wamepambana kumuondoa, imeshindikana. Ali Asadi pia ni muhanga wa ICC, lakini hakuna mtu hata mmoja aliyethubutu ama aliyejaribu kumkamata Ali Asadi mpaka leo anadunda. Nani mwenye uwezo wa kumkamata kiongozi ambaye ni mkuu wa nchi? Hakuna kiongozi ambaye aliyewahi kuwa mkuu wa nchi ambaye aliwahi kukamatwa chini ya ICC hata siku moja. Kiongozi yoyote ambaye yupo madarakani, hata wale ambao walikuwa wametoka madarakani, hakuna hata mmoja aliyewahi kukamatwa. William Ruto Kenya wameshindwa. William Ruto Kenya wameshindwa ICC. Uhuru Kenyatta Kenya wameshindwa ICC. Leo hii ICC eti waende wakamkamate Putin. Ni vichekesho kwa kweli. Ni vichekesho sio kidogo. Sasa Wanazengo, mimi niseme asante sana. Ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, niwaalike ndani ya Baba wa Kivita na historia basi ya dunia. Utapiga namba 0762 15 50 25. Ndani ya Baba wa Kivita na historia ya dunia utapiga namba 0762 15 50 25. Lakini pia usisahau kupata vitabu vyako, kitabu cha Chimbuko Afrika, Chimbuko la Ustaarabu duniani. Lakini pia usisahau pia kupata kitabu cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika. Vipo sokoni, ni wewe tu upate maarifa na taarifa ili uepuke kuishi maisha ya michongo michongo. Asanteni.